Sasa tuseme miaka 3 wamefanya, wanaanza kuruka sasa, sema yeye anasema yeye si responsible mambo ya BBI.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London ikitangaza katika mita bendi 13, 19 na 25. Imetimia saa 12 na unusu za Afrika ya Kati na saa 10 unusu za hapa London. Karibu kwa Dira ya Dunia, dakika 45 za habari, mahojiano, michezo na burudani kwenye matangazo hayo ambayo yamesimamiwa na Danston Haji. Jina langu Brian Kimngeno. Na kwenye Dira ya Dunia, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu anatazamiwa kukutana na mwenzake wa Palestina Yasser Arafat ili kuzungumzia mgogoro wa ukanda wa Gaza. Mazungumzo haya pia yatahudhuriwa na Rais wa Marekani Joe Biden na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Na tukitoka hiyo habari moja kwa moja hadi bara la Afrika, ambapo wanajeshi wa Kenya wanaotambuliwa kama KDF wakijitayarisha kuondoka kwa Somalia na wale wa AMISOM kutokana na mkataba wa maelewano baina ya taifa la Kenya na Umoja wa Kimataifa uliotiwa sahini mwaka 2019. Iran yaendelea na jaribio ya makombora ya masafa marefu wakati wa mazoezi ya kivita baina ya vikosi vyake tofauti tofauti ya wanajeshi. Zoezi hili limeanzishwa wakati Marekani imeanza kutuma wanajeshi wake kwenye eneo la Gulf na kuendelea kuwekea Iran vikwazo vya kiuchumi. Na kwenye taarifa ya uchumi, uchumi wa Uingereza yazidi kudorora wakati huu wakati wa janga la corona. Kumbuka Uingereza inajitayarisha kuondoka kwa Umoja wa Kimataifa, Umoja wa Ulaya ukiongozwa na Waziri Mkuu Boris Johnson kwa mkataba unaotambuliwa kama Brexit. Na kwenye mirindimo ya spoti ya Uingereza, kocha wa Chelsea Frank Lampard aachishwa kazi baada ya kutotimiza malengo ya timu. Na nikiripotia kwenye Dira ya Dunia kwenye IRAT Radio, jina langu Brian Kimngeno. Shukran sana.